Mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya makundi kwenye nane bora ya ligi hii kwa mwaka huu 2021. Ameanza kuna kikosi cha kwanza cha Kagera Sugar leo hii, ambaye ameanza kwenye eneo la kiungo sambamba na Frank Kahole ambao wameanza katika michezo yote miwili ya hatua hii ya makundi. Nixon Tiketike na Nickson Mosha wanaendelea kuunda safu ya ulinzi, ukiacha kuanza kwa Yasin Mohamed ambaye anaanza kwenye eneo la kiungo pamoja na Hussein Komba wakicheza upande wa kulia na kushoto kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Mtibwa Sugar. Mtibwa wakifahamu kwamba wameshinda mchezo mmoja wakipata sare katika mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC. Huyu ni George Kavila, kocha mkuu wa Kagera Sugar, ambaye amepoteza kabisa matumaini ya kucheza katika hatua ya nusu fainali kwa msimu huu. Frank Kahole kwa Joseph Mkele, anaingia na kulazimisha Joseph Mkele, foul, amewekwa chini, ni free kick faida kwa Mtibwa. Awadhi Salum Juma au Maniche. Joseph Mkele na mpira wa kudunda ule, lakini anakamata mlinda mlango Calvin Kombo. Marungu ya kwanza aliyotea hii anaweka kambani akiwa kwenye eneo zuri mno. Omar Marungu akifunga na kucheza sukari. Bao la kwanza akiandika Mtibwa. Alifanya hivi dhidi ya Tanzania Prisons. Pasi moja nzuri ya upendo kutoka kwa mshambuliaji mwenzake Richard Mwamba, na kufanya makosa, hakuwa na hiana, aliweka mala ambapo Kelvin Kabendera mlinda mlango wa Kagera hakuwa na chochote cha kufanya wala kuambua.
Goli la kwanza kwa upande wa Mtibwa Sugar linafungwa naye Omar Marungu, jezi namba 38. Mpaka sasa Kagera Sugar under 20 0, Mtibwa Sugar under 20 goli 1.
Omar Marungu sukari. Zia Konga lena anachukua umiliki wa mpira Kagera Sugar. Athman Sufian anapokwa umiliki wa mpira sasa, inatengwa pasi huku nzuri sana ile Kombo bila uchoyo, inawekwa nafasi nyingine kwa Joseph Mkele. Mkele batiza miguu ile na inakuwa ni mali ya mlinda mlango Hussein Kombo. Piga baskeli mbili tatu, jaza cross ndani huku Marungu anacheza mlinda mlango Mosha. Nixon Kombo kwa Nickson Mosha tena, jaza cross ndani huku inamkuta Joseph Mkele. Mkele Joseph Mkele kamata mlinda mlango Kevin Kibendera. Piga pasi ya kutambaliza huko, akipewa kazi ya kufanya Rafael Mwamba, anaweka mpira moja ndani huko, anajifunga wenyewe. Bao la pili wanaandika Mtibwa Sugar, anakwenda kukromi sili ya askari aliye mafunzoni ama vitani. Ni burudani tu kwa wana Mtibwa. Mpira wa kupenyeza uliwekwa kwa Richard Mwamba, akapiga cross nzuri sana ambayo ilikwenda kuishia katika miguu ya Anderson Shirima, mlinzi wa kati wa Kagera Sugar, akaujaza yeye mwenyewe mpira kambani.
Goli la kujifunga yenye faida kwa Mtibwa Sugar. Matokeo mpaka sasa, Kagera Sugar 0, Mtibwa Sugar 2.
Huyo ni Richard Mwamba, mpira wake unakwenda kuwa na madhara. Utajikuta na alama 7 baada ya mchezo huu kumalizika kama watapata ushindi. Faisal, goal kick. Hamza Salim inawekwa cross ndani huku, nafasi kwa Kagera Sugar, na kamata mlinda mlango Salum Shehame. Hussein Kombo za pasi ile, nafasi ajitengenezea tena Mosha, tatu. Nickson Mosha, mlinzi wa kulia wa Mtibwa Sugar ambaye anaandika bao la tatu. Wamekaa chini wote na Omar Marungu anawahesabu wote, anauliza mnasemaje, tuwaondoe?
Goli la tatu kwa upande wa Mtibwa Sugar under 20 linafungwa naye Nickson Mosha, jezi nambari 60.
Bao la tatu. Amechoka sana mlinda mlango Kevin Kibendera, wakati mambo ni mazuri sana kwa Mtibwa. Nickson Mosha alipanda kushambulia, makosa yaliyofanywa na mlinzi wa kushoto Ibrahim Ali yanatumika vyema na Nickson Mosha Kuandika bao la tatu kwa Mtibwa Sugar.
Mabadiliko kwa upande wa Kagera Sugar, anatoka mchezaji Athmani Sufiani jezi namba 47, anaingia Nelius Method jezi namba 52.
Mara ya kwanza Mtibwa akifunga mabao matatu katika kipindi cha kwanza katika michuano hii na kwenye hatua ya nane bora ya ligi ya vijana chini ya miaka 20. Faisal Hilal ya pasi ya kutambaliza Mbimbi Rafael, jaza cross nzuri sana, nafasi ndani, oh! Jaza acrobatic ile nakataa. Faisal Hilal analazimisha tena, piga pasi pembeni, Ali bado Nduhije, Mbimbi Rafael, cheza acrobatic nyingine inakataa. Foul, amecheza kwa mkono na mtu anasema ni mpira wa kuelekezwa Kagera Sugar. Cheza pasi ya kupenyeza, anadanganya vizuri na kugeuka. Richard Mwamba piga pasi ya kupenyeza nyingine tena, anaikewa mpira unakwenda nje ule, ni offside. Tayari alikuwa kwenye mtego wa kuotea. Tengwa pasi sasa kwa Omar Marungu, anakamata mlinda mlango akiwa anakaa imara pia walinzi wa Kagera Sugar. Haya, pigwa pasi ya kupenyeza Richard Mwamba, offside. Kutoka kwenye mtego wa kuotea Omar Marungu. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu kati ya Kagera na Mtibwa Sugar, mchezo wa kwanza ambao umeruhusu mabao matatu kipindi cha kwanza katika hatua hii ya nane bora.
Mpira ni mapumziko. Mpaka sasa matokeo.
Hakuna mpira wote ambao umepiga na ukalenga lango Kagera Sugar, wakati Mtibwa wakipiga mipira mitatu na hakuna wote ambao mlinda mlango amedaka, ikimaanisha kwamba mipira yote iliyolenga lango imekuwa ni mabao kwa Mtibwa Sugar. Rejea tena kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mtibwa akifanya
Kipindi cha pili kimeanza.
akiingia Abdul Kapilima.
Matokeo: Kagera Sugar 0, Mtibwa Sugar.
Mabao ni 3-0 wakiongoza Mtibwa Sugar mbele ya Kagera. Mchezo wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kwa mpira mmoja na unajaa kambani. Bao la nne Joseph Mkele. Wanakuja na staili gani? Wakitembea kitozi au kibisho. Amekoga nne mlinda mlango Kelvin Kibendera.
Goli la 4 kwa Mtibwa Sugar limefungwa na mchezaji jezi nambari
Joseph Mkele. Hauwezi kuwa na maswali kwa nini anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Mtibwa Sugar Senior Team. Free kick ya viwango mno.
Kele.
Imekwenda kula nguzo kwanza kabla ya kujaa katika kamba. Huyo ndio Joseph Mkele
Sasa Kagera Sugar 0, Mtibwa Sugar.
akiandika bao la nne kwenda kutembea kitozi. Weka cross ndani, Mkele kwenda nje. Pigwa shuti la chini chini kwenda nje. Yasin Muhammad naingia kwa kasi, nafasi tena kwa Joseph Mkele, cheza mlinda mlango Mbimbi Rafael. Pigwa pasi kitonge, lakini anapita nayo vizuri sana, tenga pasi nzuri, nafasi kwa Kagera Sugar ya kupata walau chochote kitu. Pigwa mpira unakwenda nje, anarusha Mbimbi Rafael, anaikiwa tena Mbimbi Rafael, nafasi nzuri kwa Kagera Sugar ile, tenga pasi nzuri sana kwa Faisal, kona. Frank Kahole, Yasin Mohamed, pasi moja nzuri sana ile sasa, nafasi kwa Richard Mwamba, na kwa mpira moja kambani. Bao la pili kwake Omar Marungu katika mchezo huu na bao la tatu katika hatua hii ya nane bora, wakiandika bao la tano Mtibwa. Dhahma ni mafuriko ya kutoka Morogoro kwenda Kagera, mafuriko ya kutoka Morogoro kwenda Kaitaba.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar linafungwa naye Omar Marungu, jezi namba 38.
yakipitia Dar es Salaam Chamazi. Mpira mzuri sana. Hii ni assist ya pili akifanya
Matokeo mpaka sasa, Kagera Sugar U20 0, Mtibwa Sugar goli 5.
Richard Mwamba, na aliyeweka kambani ni yule yule Omar Marungu. Bao la tano katikati ya watu wawili, Hussein Kombo akiondoka tena kwa mtu wa tatu. Hussein Kombo anataka kumuondoka wa nne, anakataa. Joseph Mkele weka pasi nzuri sana ile kwa Mbimbi Rafael, yaza cross ndani huku, nafasi ile anapoteza.
Anaingia Omar Selemani, jezi namba 32.
Omar Marungu mfungaji wa mabao mawili,
Wakati huo huo anatoka mchezaji jezi nambari 38 Omar Marungu, anaingia Athmani Makombo, jezi namba 58.
ya Athman Makombo. Mtibwa Sugar katika ubora wake. Mtibwa hiyo ya kina Kasim Mwabuda. Baskeli nzuri sana ile. Hussein Kombo, nafasi ile kwa mpira mmoja unakwenda nje. Haya, nafasi kwa Kagera Sugar sasa. Cheza mlinda mlango anaukamata tena, toba kutisha. Kodi ya walinda mlango wasioruhusu nyavu zao kuguswa katika michuano hii kwenye hatua ya nane bora. Kwa nafasi kule jaribu kutengenezewa Athman Makombo, lakini mwamuzi anasema ni wa kuelekezwa Mtibwa. Nixon Tiketike fanikiwa kuondoka mbele ya Faisal Nasor, jaribu kwenda sasa, nafasi ile ya shuti la chini chini, anakamata mlinda mlango. Wanakataa Kagera Sugar, wana dakika 10 za kufanya maajabu Kagera, kusitisha au kuitia shaka nafasi ya nusu fainali ya Mtibwa Sugar. Ya kasi mpiga mpira moja mzuri unakwenda nje. Tike tike, goal kick. Pigwa mpira moja mzuri sana wa kuchonganisha. Cheza kama dhambi, ni free kick faida kwa Mtibwa. Kadi ya njano ikionyeshwa mchezaji wa Kagera Sugar Emmanuel Gaston. Ni Kagera Sugar sasa jaribu kuhadaa, cheza kama dhambi, ni free kick. Shakilo mambo Abdullah Kihulo anaweka mpira ndani na kufanya mali ya mlinda mlango. Anaikiwa tena Omar Suleiman Makombo, Jabir Mwaya, Jabir cheza mlinda mlango Kelvin Kibendera.
Mohamed Ponda kutoka Tanga.
Mpira miwili ikilenga lango kwa Kagera Sugar, 8 ikilenga kwa Mtibwa, iliyokwenda nyeni 6-5, kona ikiwa ni 2-2.
Mwamuzi wa akiba Jafet Smart kutoka Katavi.
Madhambi mara 14 kwa 13, offside ni 7 kwa Mtibwa Sugar.
General Coordinator Tundu Shaban kutoka Dar es Salaam, kati match commissioner Lina Sanga kutoka Mbeya.
Hakuna kadi nyekundu, kadi ya njano ni 1 kwa 3, na umiliki wa mpira ukiwa asilimia 60 kwa Mtibwa na asilimia 40 kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Full time in Alwatan Ramadhan Goda. Kagera Sugar 0, Mtibwa Sugar 5.